Na leo hii tunataka tujue kama county anapigia mtu kura kutoka Malava ama county anapigiwa kura na chairman wa sub county.
Sababu nimeona ya kwamba nikisema ya kwamba tufanye uchaguzi saa hii, itakuwa nimegawanya mara ngapi? Mara mbili.
County chairman na komiti yake ndio imeleta shida Malava, wameapisha watu kama sisi hatujui.
Ule atakuwa na kundi yake na nyinyi mtakuwa na kundi yenu, na itakuwa ni vibaya sana. Wache malize kwanza.
Wacha amalize, mtamjibu tu, watampea nafasi.
Jina mimi najulikana kama Lonyi. Mimi ndio chairman Malava Sub County ambaye nimechaguliwa leo chini ya ofisi ya Kakamega County.
Malava power. Kwa majina naitwa Shinyika Boniface, kiongozi wa bodaboda Malava Sub County.
Jina naitwa Seth Mwanje Mtongoya, chairman Malava.
Wewe ambaye unasikia sauti hii hapa Malava, ni sisi bodaboda tutakuamulia ni nani atakuwa kiongozi hapa Malava.
Boniface Shinyiha alikuwa ametutanganya tumtusi bwana gavana wetu Fernandes Barasa, lakini leo tumeamua kauli moja ya kwamba sisi tuko pamoja na gavana Barasa, Fernandes Barasa wa Kakamega County.
Ningependa kujulisha wananchi wa Malava ya kwamba kwa leo vile tumekuwa Kakamega County kwa ajili ya ubadili wa pesa ambazo zilikuwa tafaruku. Sasa kwa leo tumechagua Bwana Lonyi ndio atashikilia kiti cha Malava Sub County. Nyinyi wote mmekubali hivyo? Na sisi tumesema ya kwamba ule jamaa anaitwa Shinyiha, mambo ya kutembea akichukua watu credit, akichukua watoto pikipiki zao sasa zimeisha.
Huyu jamaa, jambo la kwanza aliiba pesa za South Kabras za Sako. Watu wa South wakaanzisha mswada wa kumtoa. Akakuja Manda Shivanga akanuguza ng'ombe ya chama akakula hizo pesa. Wakati gavana alikuja hapa Malava akapewa 70,000 ya kwamba afadhili wana bodaboda. Akatuambia, oh, hii nalipa hall, hii sijui tunakunywa soda. Hayo maneno yakachukiza wananchi bodaboda wa Malava. Wakasema Seth aende wapi?
Chairman mwenye amekuwa Mr. Boniface Shinyiha aweze kukua hapa ili tuweze kusikia malalamishi pia kutoka pande yake, lakini mara nyingi sana tumeona haja kuja. Kwa hivyo sasa maneno imetoka kwa overall chairman wa county ni ya kwamba amewapatia direction ya kwamba wamechaguana katika interim office yenye imekuwa na atatenga muda na nafasi yake aende Malava na wafanye election yao na watu waapishwe. Watu wa Malava mnasema hivyo? Tumeelewana hivyo? Rashid Abdalla, mimi nikiwa wakili wa hiki kikundi na hawa ni clients wangu na tumekaa na wao kwa sababu nilitaka kwamba wale wengine chairman mwenye amekuwa Mr. Boniface Shinyiha aweze kukua hapa ili tuweze kusikia malalamishi pia kutoka pande yake, lakini mara nyingi sana tumeona haja kuja. Kwa hivyo sasa maneno imetoka kwa overall chairman wa county ni ya kwamba amewapatia direction ya kwamba wamechaguana katika interim office yenye imekuwa na atatenga muda na nafasi yake aende Malava na wafanye election yao na watu waapishwe. Watu wa Malava mnasema hivyo? Tumeelewana hivyo? Kwa hivyo kutoka hapo huyo former chairman akuwe tayari kwamba tutamsavu barua na pia atajieleza katika koti, kwa sababu tunataka kwamba bodaboda apate haki yake, si namna hiyo?
Kwa majina naitwa Simon Luvale Masinde, mkaaji wa West Kabras Ward. Nina furaha kwa kuchaguliwa leo kwa kuhudumu kama mweka hazina wa Malava Sub County. Asante yangu pia inarudi kwa ofisi ya county kwa kuchukua muda wao kukaa na sisi ili kutatua shida yetu. Na shida yetu imekuwa Shinyiha aende wapi? Nyumbani. Na ofisi yake yote ni uafisadi, waende wapi? Nyumbani. So nimeshukuru kwa sasa mimi ndio chairperson wa ward, nime replace Omwami Jackson Opata. Aende wapi?
Mimi ndio chairman Malava Sub County ambaye nimechaguliwa leo chini ya ofisi ya Kakamega County na Mr. Ochango. Mimi nitapenda kushukuru wenzangu. Hii safari imekuwa mrefu, lakini hatimaye tumeifikisha ukingoni. Asante sana bwana Seth, wenzangu, ofisi yetu yenye tumepanga. Asante sana kujitolea, sababu tunataka tufukuze Malava ukabila, ufisadi. Asante sana wenzangu, pia nitawashukuru ofisi yangu. Tuungane, tushikane pamoja, Malava tutoe ukora.
Kwa leo vile tumekuwa Kakamega County.
Kwa ajili ya ubadili wa pesa ambazo zilikuwa tafaruku. Sasa kwa leo tumechagua Bwana Lonyi ndio atashikilia kiti cha Malava Sub County. Nyinyi wote mmekubali hivyo? Na sisi tumesema ya kwamba ule jamaa anaitwa Shinyika, mambo ya kutembea akichukua watu credit, akichukua watoto pikipiki zao sasa zimeisha. Na sisi kwa leo tumeamua ya kwamba leo hivi vile anatusi gavana, anasema ati oh, gavana hajui hii, sasa hataweza kutusi gavana. Na kwa sasa sisi watu wa Malava, vile mnajua, sisi tunasimama na gavana wetu. Na gavana wetu ni mmoja na ofisi yake, gavana wetu ni Fernandes Barasa. So sisi tulipomuona kwa media akitusi gavana, na yeye amekula pesa zetu, yeye amefuta viongozi wetu. Kwa leo tumeamua ya kwamba yeye aende wapi?
Shinyika sisi tulimchukua, hatukumpigia kura. Mtu tulipigia kura alikuwa Sezi Mwanje na tukatoa Sezi tukaweka Shinyika. Shinyika ananitishia maisha yangu iko hatarini sana, na huyo mtu hata ni chairman wa sub county. Huyo chairman wa sub county, huyo mtu tumefuta wakati county imetusaidia. Huyo mtu mimi nataka aende nyumbani au aandamane pamoja na mtu anaitwa Geoffrey Shatome na huyo Jackson Opata.
Huyu Boniface Shinyika ameongea na hao watu, ameanza kuwatumia kunyanyasa vijana. Hao watu wamekuja, wakipata kijana hata amebeba abiria, wanamnyang'anya wewe abiria, wanamnyang'anya pikipiki, wanapeleka Malava Police Station. Kwa hivyo nataka niombe officers wetu wa Malava Police Station, tafadhali mambo ya pikipiki wachaneni na mambo ya pikipiki. Biashara ya pikipiki wachie viongozi wa pikipiki. Na kuanzia leo tunataka tuambie tumepata uongozi mpya. Kwa hivyo sisi wenyewe tukipata hao watu wa watu kama wanahangaisha vijana wetu, tunaenda kutili na nyinyi hapo kwa hapo, hatutawachana na nyinyi. Kwa hivyo tunaomba kutokea leo, mkipenda mpotee kwa hii kaunti ya Kakamega, la sivyo tutadili na nyinyi vibaya sana.
Mimi naitwa David Tonje, chairman wa Chimuche Ward. Sisi tumekaa kama Chimuche Ward, tumefanya uchaguzi, tunaendelea na maendeleo, na watu wa Porojo wanakuja wanataka kuleta ujinga Chimuche Ward. Na hiyo ujinga ndio hatutaki. Tumejaribu kung'ang'ana nao, tumezuia, lakini wametoroka. Na leo hii tunataka tujue kama kaunti anapigia mtu kura kutoka Malava ama kaunti anapigiwa kura na chairman wa sub county. County chairman na komiti yake ndio imeleta shida Malava. Wameapisha watu kama sisi hatujui. Wamefanyia mkutano Kakamega na sisi ni watu wa Malava. So kitu imefanyika leo imefanyika juu ya county chairman na afisi yake.
Malava Power. Kwa majina naitwa Shinyika Boniface, kiongozi wa bodaboda Malava Sub County. Sisi kama wanabodaboda tumejipanga vizuri, tuko chonjo, tuko sawa na tunaendelea na maendeleo. Lakini kuna mambo ambayo yamefanyika leo kuhusiana na watu ambao walitolewa katika uongozi. Kuna mmoja anaitwa Seti Mwange Mtongoi. Huyu jamaa, jambo la kwanza, aliiba pesa za South Kabras za Sako. Watu wa South wakaanzisha mswada wa kumtoa. Akakuja Manda Shivanga akanuguza ng'ombe ya chama akakula hizo pesa. Wakati gavana alikuja hapa Malava akapewa 70,000 ya kwamba afadhili wana bodaboda. Akatuambia oh, hii nalipa hall, hii sijui tunakunywa soda. Hayo maneno yakachukiza wananchi bodaboda wa Malava. Wakasema Seti aende wapi? Nyumbani. Ukweli ni kwamba alienda nyumbani. Sisi tukifanya hayo mambo tulifanyia hapa Malava, na hawa waungwana wakaona ya kwamba naweza fit pale, tuungane na wao tusonge mbele. La kustaajabisha ni kwamba leo hii huyo mmoja Seth Mwanja ambaye tulifukuza pamoja na viongozi wa Chumuche wa stages na ule wa ward wameenda mpaka Kakamega, wakaona chairman wa county huko. Chairman wa county akawaambia nitakuja Malava kusuluhisha mambo yenu. Wao wameenda pale Masinde Muliro wakaanza kuvalishana maua huko, wakilambana kwa midomo, wamekuja wanatangazana ya kwamba wao ni viongozi. Chumuche imetaka kujua mbona viongozi wa Malava waenda waapishiwe Kakamega. Ikiwa mimi niliapishwa hapa Malava, ni kwa nini iwapo Malava hao wangwana wanawakubali wakaenda Kakamega? Ni kwa nini wakati chairman wa kaunti amekuwa na wao hawangeweza kumwambia kwamba awaapishe? Mimi niliapishwa na chairman wa kaunti, ukweli ama uongo? Ukweli. Wao wameapishwa na nani? Kwa hivyo leo hii kimefanyika vile kimeenda.
Na bado hatubadilishi msimamo. Tunasema ya kwamba viongozi ambao tuliweka Chumche Ward wao ndio wanafanya kazi, na hatutakubali mtu mwingine kuja kutusumbua. Hii ndiyo Malava, hii ndiyo headquarter ya Malava sub county. Mambo yetu tunafanyia hapa Malava. Kwa hivyo iwapo kuna mwanasiasa huko Kakamega amewadanganya, wajue hayo yamewapeleka mtoni. Tumesema hao watu hata kwa stages hawatapatikana kuanzia kesho. Waende nyumbani, waende nyumbani, waende wasiende, waende wasiende. Kuanzia kesho mimi chairman wa sub county ninatangaza hao watu waende wakae nyumbani na familia zao. Hatutaki watuharibie mambo ya Malava. Hata nini ifanyike, hata Yesu arudi leo hii, hao watu hatutawahitaji katika Malava hii. Waende nyumbani waanze kupalilia miwa. Sisi tumejipanga na tuko sawa na hatutishi na mtu yeyote. Tunataka Malava hii hata wanasiasa watupee heshima. Tunahitaji heshima yetu, sio mtu kukimbia kwa mwanasiasa anampea 70,000 ya kwamba toa Shinyika na uongozi wake ndio umanipulate hii Malava. Tunataka tukuambia wewe ambaye unasikia sauti hii, hapa Malava ni sisi bodaboda, tutakuamulia ni nani atakuwa kiongozi hapa Malava. Bodaboda hoye! Bodaboda hoye! Bodaboda hoye! Tuko chonjo, hatuko chonjo? Tuko sawa. Tumeongojea tuone watatokezea mbinguni ama ardhini. Hatulali, tuko hapa hapa na hatubanduki.
Cha kutapisha ni kwamba viongozi walikuja wakasema tupatako chai. Hata mimi mtu akatumia jina langu akaandika hapo, akaenda akapea pesa, akakula hiyo pesa. Na mi nataka kusema ya kwamba kama wewe ni kiongozi na raia imekukataa, utaenda nyumbani. Haufai kuwa kiongozi, na ilhali kesho wenyewe ndo tumechagua viongozi. Hatuhitaji viongozi wa matapeli kama hao. Ni hayo tu.